Nikianzia na fedha za mfuko wa jimbo. Nianze kuanzia 2021/22, Mheshimiwa Mwenyekiti, mfuko wa jimbo kwenye halmashauri yetu ulikuwa ni mradi mmoja uliokuwa na thamani ya shilingi milioni 500, lakini uligusa hali kadhalika kwenye kata ya Chibe pamoja kwamba na maeneo mengine yameguswa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiendelea kuzungumzia habari za upande wa barabara 23/24 bajeti ambayo sasa hivi tunakwenda nayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, niiseme mfuko wa jimbo hali kadhalika umerudi kwenye kata ya Chibe. Chibe bado inaendelea kuneemeka na nitasema huko mbeleni baadaye. Chibe tumepata ujenzi wa kujenga kuwekea changarawe kilomita 7.30. Kilomita 7 kuanzia mtoni huko mpaka Negezi. Hili barabara itapita hapa pembeni, pembezoni kwako mwenyekiti, unaweza ukaona hapo kulia kwako. Kwa hiyo mfuko wa jimbo umetenga fedha jumla ya shilingi milioni 500 kwa ajili hiyo. Lakini fedha hii imegawanyika katika makundi mawili. Kuna fedha ambayo itatumika kwa ajili ya kuweka vifusi na fedha ambayo itakayotumika kwa ajili ya kujenga madaraja. Kati ya Chibe na Odishinyanga tuna mto pale katikati hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mfuko wa jimbo umetenga shilingi milioni 250 kwa ajili ya daraja, ambayo daraja hilo ambalo lilipo katikati ya Odishinyanga na Chibe. Hali kadhalika kuna madaraja mengine madogo madogo kati ya Chibe na Negezi ambayo yatagharimu shilingi milioni 72,850. Nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili. Kata ya Chibe amekuwa akiangalia sana kwa jicho la karibu sana. Fedha hizi kama nilivyosema 2021/22 tulipata, 23, 24 tumepata. Niendelee sana kumpongeza na niombe sana watu wa Chibe, tuliona hili kwamba ni bahati sana kwa ajili ya mfuko huu. Kwa sababu Chibe tulikuwa kama kisiwa. Miaka ya nyuma imepita, Mheshimiwa Mwenyekiti, Chibe kipindi cha mvua ilikuwa hapaingiliki, ilikuwa ni kisiwa. Lakini sasa hivi mwaka mzima, iwe masika iwe kiangazi, Chibe inapitika.
Hapa Chibe katika miradi ya mabarabara tunayo mingi kweli kweli kweli, na wenye viti wangu nitawapa kwa sababu nilijua tu hapo walikosea, walikuwa wameshafikia ile mwaka kesho ndio imeshafika ambayo tunaita uchaguzi, au sio? Najua hiyo pressure ni jambo hilo tu. Hawataki hawa wazee wetu hawa tuwafikishe kule wakahojiwe, wakati utekelezaji ni sasa. Ndio maana mzee amesimama hapa akasema mkatekeleze sasa hivi. Ukiacha mpango wa kuchonga barabara, tumempa lita 200 kupitia halmashauri za kuchonga barabara, zikiongezeka anaongeza ugwanda. Lakini kuna hela za TASAF pia, labda pengine mgao wake hajapata this time, lakini inawezekana akapata pia ile hela ya TASAF ya kutengeneza nini barabara. Hiyo nayo ni eneo jingine. Lakini ipo miradi kuchonga barabara kilomita 1.8 sawa sawa, na kuweka kiwango cha changalawe kilomita 0.3 na kunyanyua tuta mita 150 na kujenga karavati moja. Hii ni barabara ya Chibe Rubaga. Lakini kuna barabara nyingine ya Masasi ni kuchonga ni kilomita 1.6. Hakuna mchezo hapa. Kwa hiyo kama kuna maeneo mengine ya barabara ambayo tunadhani bado hajafikiwa, kwa mwaka wa jana tangu nimeingia mimi madarakani tumepata bilioni 1 ya kuchonga barabara zetu, na ndio maana mmeona hali ilivyokuwa. Mwenyekiti wangu akasema kwamba mje wakati wa masika, sisi tunakuja wakati wa dhiki na faraja. Lakini pia katika hilo hilo, Chibe ndiyo kata pekee iliyopata mradi wa fedha nyingi katika maji. Tumepata milioni 846 kwa Chibe peke yake. Mpigeni makofi huyu mzee hata kama mimi mnanichukia. Magati 18. Katika hayo magati 14 tayari tunazo fedha kwenye jimbo la Shinyanga bilioni 195 za maji. Tatizo la maji itakuwa historia. Mama amemaanisha kumtua mama ndoo kichwani. Hutaki piga makofi, we hutaki, utanipigia makofi hata kama niko kaburini.
Ndugu zangu, ninyi wenyewe ni mashahidi, mwenye macho ambiwi tazama kabisa na kuhakikishia kila ninakopita namsemea Patrobas Katambi. Unajua ana nafasi moja kama mbunge, ana nafasi moja kama naibu waziri. Sasa kama ni mbunge tu ana sehemu ambako anaweza akakomea, lakini kwa vile ana nafasi nyingine kama naibu waziri, anafika wakati mwingine ambapo ni pagumu usikuweza kutegemea. Kuna miradi mingine ukiangalia, ndio maana anamhakikishia huyu kwamba hilo daraja ambalo unapigia kelele hutavua tena viatu wala utegemei, linakuja na kuhakikishia.